First Samuel 5.
Nĩmatahĩte ithandũkũ rĩa Ngai, nao makĩrĩruta kũu Ebeni-Ezeri rĩgĩtwarwo Ashidodu. Ningĩ Afilisti makĩoya ithandũkũ rĩu rĩa Ngai makĩrĩtwara nyũmba ya Dagoni thĩinĩ, makĩrĩiga hakuhĩ na Dagoni. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ashidodu marokire gũũkĩra rũcinĩ tene, sorry. Ningĩ Afilisti makĩoya ithandũkũ rĩa Ngai makĩrĩtwara nyũmba ya Dagoni thĩinĩ, makĩrĩiga hakuhĩ na Dagoni. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ashidodu marokire gũũkĩra rũcinĩ tene rũciũ rũrũ rũngĩ-rĩ, magĩkĩona Dagoni ĩgwĩte ũthiũ ũgatheca thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova.
Bwana asifiwe. Neno inasema baada ya Wafilisti kuteka sanduku la Mungu, okay, samani. Baada ya Wafilisti kuteka sanduku la Mungu, walilichukua kutoka Ebenezeri mpaka Ashdodi. Kisha wakaliingiza lile sanduku ndani ya hekalu la Dagoni na kuliweka kando ya huyo Dagoni. Hapa ni wakati Wafilisti waliona kama wameshinda wana Israeli. Mara mingi wakati adui zetu wameona kama wametuangamiza ama ni kama wanaelekea kushinda, kuna yale wanasemaga tukigusa hii tumewashinda, tukiwa tena namna hii tumewashinda. Ni mara ngapi ambao sisi wa Kristo tunajiita ni watu wa Mungu, adui zetu wameweza kusema tukimfikisha hapa amefika mwisho, tukitenda ABCD amefika mwisho. Mara mingi nimesikia hata watu wakinena ya kwamba ukiweza kuzima hiyo mahali anapata mapato yake amefika mwisho, ameangamia. Lakini kwa Mungu kuna njia zake haziwezi eleweka. Hawa walichukua sanduku la agano. Sanduku ya agano katika Waisraeli ilikuwa ni kama Mungu wao. Na kweli watu wa dunia mzima ilielewa ya kwamba ushindi wa Israeli inatokana na hiyo sanduku la agano. Mahali sanduku ilikuwako, ushindi ulikuwa unapatikana. Na wakati Wafilisti waliweza kuiba hii sanduku, ndani yao walitabiri ya kwamba wameshinda Wanaisraeli. Lakini maajabu ni kwamba wao wenyewe hawakuelewa kwamba miungu yao na Mungu wa Israeli ni tofauti. Kama vile tulivyo siku ya leo, kuna watu ambao wanasemanga hata hadharani hakuna Mungu. Lakini si ya kwamba hakuna kitu, ile kitu wameshikilia. Kuna yale wameshikilia. Kuna yale wanasema ndio Mungu wao. Na hapa ndio kuna mwanga vita. Kuna wale ambao wakiona mkienda kanisani you are wasting your time. Kuna wale ya kwamba wakiona unaomba ni kama waelewi unafanya nini. Kuna wale wa kwamba ukisema unaamini watakuuliza unaamini nini. Mara mingi tumewekwa katika ile mjadala kwamba we mwenyewe umeokoka, kwa nini kuna shida? We mwenyewe umeokoka, kwa nini unapitia magumu? We mwenyewe umeokoka, Mungu wako akusaidie. Wale watu wajione na Kristo hawaelewi nguvu za Kristo. Lakini nguvu ya msalaba inaelewa na wale watu ambao wameitwa na Mungu wao. Kumbukeni ya kwamba hatukuitwa ili tupate utajiri. Hatukuitwa ili ya kwamba dunia iseme hao ni wale ambao wametajirika. Mbali tuliitwa tuende na Kristo na mwisho atupokeze ufalme wa milele. Neno kuna mahali inasema ya kwamba Daudi aligundua ya kwamba mbali na yale mateso yote alipitia, kwake aliona Mungu ni taa, taa ambayo ing'aao, taa ambayo iking'aa giza yote inamuondokea. Kwa kweli alishindaniwa. Sisi wenyewe kuna mahali tumeshindaniwa. Sisi wenyewe kuna umbali tumetolewa na Mungu. Sisi wenyewe kuna vita tumepigiwa na Mungu. Hatukupigiwa na Mungu, kupiganiwa na Mungu kwa sababu tulienda tukapigia mtu magoti, bali wakati tulimuita alituitika. Ni mengi wa Kristo huwa tunatendewa, lakini tunalinganisha na yale ya dunia. Ni kweli Kristo ametupitishia, lakini wengi wetu hatumkiri. Wacha niseme kitu kimoja, na ni kitu nimekuwa nikiwaza ndani yangu. Siku hizi akiwa kuna wakati najua Mungu anatenda ni wakati huu. Akiwa kuna wakati roho yangu imefurika na furaha ni wakati huu. Kuna wakati nikitembea nawaza tu ya Mungu, naona yote ni sawa. Haijalishi mambo iko namna gani, haijalishi kuna ugonjwa, haijalishi sifanani na mtu fulani, lakini ndani ya roho yangu nasikia nimejazika. Na Kristo akikujaza na roho yake, utaenda ukitafakari mazuri ya Kristo. Utapatana na mabaya, lakini unasema Kristo anaishi ndani yangu. Utapatana na ugumu, unasema Kristo yu hai ndani yangu.
Ukiamka hata ukisikia mwingine anaongea unasema bado Kristo yu ndani yangu. Na Mkristo, hiyo ndio njia ya kwenda Kristo. Mara mingi tunatekwa na mambo ya dunia. Tunasema inasemekana. Kristo alisema nini ndani yako? Ni vyema tuanze kuangaza ya Kristo. Hapa tunaona Wafilisti walifikiria kwamba wakishachukua ile sanduku la agano Waisraeli wameisha. Watu wa okay, ulifika ngapi?
Nilikuwa nimesoma tatu.
Okay, wacha. Okay. Watu wa Ashdodi walipoamka asubuhi na mapema kesho yake, kumbe wakamkuta Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakamuinua Dagoni na kumrudisha mahali pake. That means wao wenyewe hata kama wangeulizwa wangesema Mungu wao ako na uwezo kuliko Mungu wao Dagoni ako na uwezo kuliko sanduku la agano. Lakini tunaona yale ambayo hawakutarajia. Dagoni akianguka kifudifudi mbele ya sanduku la agano. Hivyo hivyo tu ndio ya wale watesi wetu wanaanguka mbele zetu. Sisi tunapigana na wao, lakini ile neno iko ndani yetu inapigana na wao. Kuna ushindi ndani ya Kristo. Kuna uwezo ndani ya Kristo. Hii uwezo haionekani kwa macho. Hii uwezo haionekani ati na wale watu wanasemanga wanaelewa, lakini kuna ushindi. Wajibu wako tu ni kuita Mungu peke yake. Haya ingine yote ya kukunywa chai na kusema nafikiria kutaenda, wachana na hayo. Nenda ujifungie ndani ya nyumba na uite Mungu wako, na Mungu wako atakujibu kwa siri. Kuna siri kubwa ambayo iko na wale watu wa wokovu. Hawaendagi kutangaza ya kwamba tumeenda kwa maombi, bali wanaomba kwa siri. Na Mungu akiwaita, Mungu akiwaitika, anawaitikia faraghani. Kila mtu anaanza kusema na kweli hapa ni Mungu. Lakini tukingojea kwamba ni kushout na kusema tunaomba, hakika hatujibiwi. Lakini tukinyamaza na tuende tuifungie na tuombe Mungu wetu, huwa anaturudishia. Leo nataka yule mtu anateseka aende apige magoti. Na usione kama kuna mtu anastahili kuwa middle katikati yako na Mungu. Ona ni wewe na Mungu wako. Yale maneno utatumia yakiwa machache kiasi gani, yakiwa makubwa kiasi gani, bila kushout, bila kusikika ya kwamba wale watu mnaishi karibu nao ati wewe ni kuomba naomba, Mungu wako atakujibu. Siri tu ni yako na Mungu wako. Hakuna mtu wa katikati. Hakuna mtu wa kumediate katikati yako na wewe Mungu. Leo Mungu anasema kwamba wakati kitambaa ilikatika, ni kama ile mpaka ilikuwa iondolewa. Na hiyo mpaka Wakristo wengi hawajaelewa hivyo. That's why, na ndio unaona kwao wanaambiwa bali wanachukua hiyo nafasi. Ati nitakuombea kwa Mungu akusikilize. Kwani analaka kwa Mungu yeye mwenyewe? Yeye mwenyewe labda ako na shida kuliko wewe. Ni ujipeleke kwa Mungu, niwaambie Mungu wako kwamba nimekuja kwako Baba. Hata kama nilikuwa na giza ndani yangu, ondolea mimi giza iko ndani yangu. Mungu alituambia hapa wakati ya Mungu akatumia kwamba yeye ndiye huwa anaondoa ile giza iko ndani ya mtu. Na huwezi jisafisha, kuna mahali huwezi kufikia. Kwa hivyo wakati unaenda kwa Mungu wako, kitu cha kwanza kubali wewe ni mtenda dhambi. Pili, mwambie akuondolee hata hiyo giza ambayo iko ndani yako. Alafu kuanzia hapo anza kumuomba, anza kumuita, anza kumtamani kuwa kushirikiana na yeye, na atakuitika kwa kweli. Tuendelee ine.
Tondũ ũcio magĩkĩrekania, sorry. Ningĩ rĩrĩa marokire gũũkĩra rũcinĩ tene rũciũ rũrũ rũngĩ-rĩ, makĩona Dagoni ĩgwĩte, ũthiũ ũgatheca thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova, naguo mũtwe wa Dagoni na hĩa cia moko cierĩ. Okay. Dagoni ĩgwĩte, ũthiũ ũgatheca thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova, naguo mũtwe wa Dagoni na hĩ cia moko mayo cierĩ igakorwo itinĩkĩte, irĩ na hau hingĩro-inĩ ya mũrango wa nyũmba. Dagoni ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ yatigirwo tiga o gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa mwĩrĩ wayo. Tondũ ũcio hatirĩ ona athĩnjĩri-Ngai a Dagoni ona kana mũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ wa arĩa matonyaga nyũmba ĩyo ya Dagoni ũngĩkinya hingĩro-inĩ ĩyo ya Dagoni kũu Ashidodu ona ũmũthĩ.
Bwana asifiwe. Lakini asubuhi iliyofuata walipoamka, kumbe walimkuta huyo Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Kichwa chake na mikono vilivyokuwa vimevunjika, navyo vimelala kizingitini, ni kiwiliwili chake tu kilichokuwa kimebaki. That means hata hakuna mwenye angeweza kuingia. Already ni kama wakati ilifunjika.
Ni kama ilifunga hata hiyo mlango wa kuingia kwake ndani. Kwa hivyo hivyo ni kama kuweza kwamba nguvu zake zote zilikuwa zimefika mwisho. Leo tunapatana wengine na watesi wetu, wale walijiita watesi wetu. Lakini siku hizi tukiwaangalia hatuoni kama tunainama hivi. Hatuoni pale tunakimbia hivi. Ni head on collision. Na wakikusalimia wanakusalimia kwa ile njia ya kwamba wananyenyekea. Si ya kwamba tumeinuliwa sana. Spiritually tumeinuliwa. Kidunia tuko sawa, hata wako sawa kuliko sisi. Lakini tunajielewa sisi ni akina nani. That's why tukiwapatana nao hatupitii kule pembeni ili wasije wakatumiza, lakini wao wenyewe ndio watatuondokea. Kwa sababu yule yako ndani yetu ni zaidi ya wale wanaamini. Wakristo tukikaa kama vile Kristo anataka, mapenzi ya Kristo, maisha yetu yatakuwa tofauti. Kuwa tofauti si ya kwamba ni mali tutakuwa na mingi, lakini kuna uoga atatuondolea. Kuna wakati nilikuwa naambiwa, kuna wakati mmoja niambiwa na roho. Kukawa kuna jamaa nilikuwa, kuna wakati ningepita kwa barabara kando ya barabara. By that time nilikuwa naishi Kikuyu. Ningepita kule kando kabisa mahali hata gari haiwezi fikia mimi. Na siku moja kwa maono nikaambiwa, Wanderi, unajidharau wewe mwenyewe. Nikaletoka kagari kalikuwa kadogo kama zile tugari tunatumika na Uber siku hizi. Nikaonyeshwa wewe niko kwa hiyo kagari kadogo, na mwingine akaletwa na Prado ilikuwa kubwa sana. Nikaambiwa unajiona vile ulivyo wewe. Hiyo ndio unajionaga wewe. Yule ile Prado hata simfahamu. Wewe ni zaidi ya yeye. Kama kuna kucrash wewe ndio unaweza mcrash. Hawezi crash wewe. Na nikaambiwa usirudi kuogopa. Kwa kweli nimeona Mungu akitenda. Kwa kweli nimeona Mungu akidhibitisha yale alisema. Nimeona akiaibisha. Kuna wakati kuna mambo niliambiwa tu kwa siri, nikaambiwa wakati mtapatana mahali fulani, ukimuogopa nitakuaibisha, usipomuogopa nitakuinua. Tulipatana head on collision siku moja. Na wakati tulipatana kuangalia nikiwa tu kwa varanda nikifanya miguu hivi niingie kwa nyumba, uso wangu ilipatana hapa kwa hapa. Na nikajua naenda kwenda kwake, nilisema tu damu ya Kristo peke yake, au nilishindwa nitafanya nini? Na kuwasalimia hivi kuanzia that time. Kitu ya kwanza aliuliza maswali, nikasema ai, sijafika huko, lakini ameona mimi nastahili kuwa huko. So Mungu wetu ni kweli na haki. Mungu wetu hana njia, hana asemi ya kwamba hujafikisha hiyo kiwango. Kwetu tunajifanya tuko chini, lakini kwake anajua ametuinua juu sana. Akituangalia na watu ya dunia tuko tofauti sana. Ni vile tunaangalia na macho ya mwili, na macho ya mwili huona mwili peke yake, lakini ya kiroho inaona ndani, na Mungu ndiye anatuona ndani. Kuanzia siku ya leo tuelewe kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Na tukitembea barabarani, hata kama tunaona hatufai kama wao, tuko zaidi ya wao. Sisi ni zaidi ya washindi. Sisi tunanena neno inatendeka. Sisi ndio wengine wanatulizanga yale mambo inaendelea. Kuna kitu unajua, naambia hakuna kitu mimi najua, lakini najua Kristo atatenda. That one alone inatosha. Na kuna ushuhuda zinatolewa na watu ambao tumeshawahi siku hiyo, unapata maono ya mtu unamwambia hivi na hivi itakuja tendeka. Yeye anasema tu hii ni mtu bure tu. Lakini mwisho anasema kwa kweli hakika uliniambia nimetendeka. By that time anasema heri ningekusikiliza. Heri ningetenda kama vile uliniambia. Heri ningefanya yale ulisema. Wakati mmoja niliambia mtu ya kwamba nimeona kwako umeajiri mwizi. Akanidharau tu. Mimi sielewi. Nikamwambia mimi nimeona umeajiri mwizi kwako. Na nikanyamaza. After almost 5 years, wakati mmoja akaniambia, unajua nilikuwa na mwizi ameniibia sana. Ambia si nilikupea hiyo maono. Na wewe ukaidharau. Nilikwambia umeajiri mwizi. Kijana mwenye si hana miaka mingi, lakini mambo umeajiri mwizi. Kasema tangu wakati hiyo ni almost 5 years. Na zile vitu ameniibia ni mingi, nikamwambia nilikwambia kupitia kwa roho ukadharau. Sasa umejuta. Kwetu Mungu anatumia njia tofauti sana. Si ya kwamba ati si atuongee yale maneno ya kwa kanisa, lakini naweza kwambia kwako nimeonyesha ABCD. Ukidharau nitakwambia ni sawa tu, tuendelee kuishi tu. Lakini mwisho utaniambia unajua imefanyika na si nikuonye. Si roho alisema, si ulidharau. Basi ni sawa tu. Ati kama ningejua au kama ungejua, kama ungenisikiliza, ungesikia ya roho. So hatuko hivi hivi tu. Ni mengi mara mingi tunafunzwa. Na ukiambia mtu anakudharau. Kuna mtu anakuambia nimeona kama kuna ugonjwa fulani, yeye anakudharau. Utafanya nini? Si unawacha na unaomba na unawacha. Lakini Mungu atafanya siku moja aelewe ulikuwa unasema kweli. Atajitukushia yeye mwenyewe. Atasema kuna wakati niambie na yule jamaa hata kama ninaona hastahili, alikuwa ameona. Na kila mtu anajua kuna yeye jambo unafunzwa. Ni vile tu hatusemi.
Ni vile tu mnajidharau. Ni vile tu wengine wakiombewa wasema kwani niye tu anastahili kuonyeshwa. Kwa Mungu inaweza kuwa si stahili kuonyeshwa kwako, lakini Mungu anajua anastahili kuonyeshwa. Tuendelee Irungu.
No rĩrĩ, guoko kwa Jehova gũkĩũmĩra andũ a Ashidodu mũno, akĩmanina na akĩmahũra na mũrimũ wa ngaĩ kũu itũũra-inĩ rĩa Ashidodu rĩo rĩene, o na mĩhaka ĩyo yarĩo yothe. Na rĩrĩ, andũ a Ashidodu mona atĩ ũguo nĩguo gwaikara, magĩkiuga atĩrĩ, "Ithandũkũ rĩa Ngai wa Isiraeli rĩtigũikara gũkũ na ithuĩ, nĩ ũndũ guoko gwake nĩgũgũtũũmĩra mũno, o na gũkomĩra Dagoni ngai itũ."
Bwana asifiwe. Mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashodi na vijiji vya jirani, akaleta uharibifu juu yao na kuwatesa kwa majipu. Kwa hivyo kuna wakati Mungu akija kulipisha, Mungu wakati anakuja kujionyesha, hakuji kwa kupendeza, hakuji kuambia kwamba mnajua mlitenda. Bear in mind, hapa ni kama opposition, ni kama wakati watesi wako wanataka kuchukua nguvu na mamlaka. Mungu akija kukujibu, wakati mwingine wanaumia, wakati mwingine anatenda yale mambo wakiona wataweza kusema kweli huyu ni Mungu. For one to say huyu ni Mungu, lazima amepitia jambo fulani. Tukizaliwa na watu wanamcha Mungu na tuishi, kuna wale wanasemanga ni wazazi wangu tu nilikuta tu wakisema Bwana asifiwe, lakini mimi mwenyewe sielewi. Na most of the children wako namna hiyo. Atazaliwa, apelekwe kanisani, afunzwe, lakini mwisho anasema unajua mimi sijaitwa. Wao ndio waliitwa. Na kuna hatari ambayo inakuja kwa huyo mtoto au huyo mjamaa mtu, ili akuja aelewe Mungu ni nani, lazima kuna jambo atapitia. Lazima kuna yale atakutana nayo. Lazima kuna kitu kitamtendekea aseme kwa kweli ni Mungu, Yehova ni Mungu. Hata itikiwa na baba yake na mama yake, lakini atasema Yehova ni Mungu. Kuna wakati mtu mmoja alinihadithia. Kuna jamaa, kuna mama alikuwa anaombea watoto wake. Na alikuwa anawakelea mikono anasema hawa wangu hawatakunywa pombe milele na milele. Hawa wangu hawatakuwa kama wale ambao wanazunguka hapa wakivuta bangi na kula na kunywa vitu zingine. Na mama aliamini yeye ni mwokovu, lazima watoto wake wafuate hiyo njia. Chenye hakuelewa ni kwamba angewafunza madhara ya hizo vitu. Ni kweli wape neno, lakini pia waonyeshe madhara. Wakati mtoto aliingia university ya Nairobi, aliona ako sawa. Aliona yeye yuko huru. Aliona yeye ni zaidi ya wale watu kwa kijiji. Labda mama yake hakufika hiyo kiwango. Na aliingia katika hali ya anasa. Lakini kumbuka kuna neno ilinenwa na mama yake. Kuna mkono aliowekelewa na mama yake. Mama yake alikuwa akiomba anasema hawa wangu. Kama vile wazazi wenu wanasema hawa wangu. Bali na kuambia kusema hawa wangu, wafunze hata madhara ya kunywa pombe, ya kuvuta, kula hiyo madawa ya kulevya. Aliingia katika hali ya basi siku moja. Na wakati huo kijana aliingia hapo, yeye alitaka kukaa kama wale wengine kwa sababu aliona anatoshana. Lakini kuna neno ilikuwa imenenwa juu yake. Kama vile leo Mungu kuna neno amenena juu yangu na juu yako. Na hiyo neno ilifuata hiyo mtoto mpaka kwa baba. Palikuja mlevi mmoja tu amelewa akitokea. Akasimama mahali akaangalia mtoto akamuuliza, hata wewe unakuja huku? Hamjui? Hata wewe unakuja huku? Unakuja kutafuta nini hapa? Chenye kilikuwa na hiyo mlevi ni chupa ya pombe. Alimgonga kwa kichwa na akatoka akaenda. Alimgonga na akatoka akaenda kivyake. Kabla watu wameulizana nini? Watu wanasema kijana hapo amejibu nini? Sijui walianzia na wapi. Lakini ukweli kwamba ni ile neno ilikuwa ina. Mama alijua mtoto wake amegongwa na mlevi, ameongwa kwa club na ako hali mahututi. Aliisha almost 2 weeks ICU. Wakati alitoka hapo ndio mama alielewa ile neno yangu imefuata mpaka kwa baba. Nilinena kwangu hakuna pombe itakunywa. Sasa vile alienda huko lazima ingefanyikia yeye. Kwa hivyo nasi kuna ile neno imenenwa na Mungu mwenyewe. Na neno la Mungu ni hatari kwetu. Tusipokiri na kufuata neno lake takatifu kamilifu, tutakuwa kila wakati tunaanguka. Kila wakati tunapatana na madhara. Kila wakati kuna yale mateso tunapatana nayo. Siku ya leo naombea kila mmoja wetu afuate yale Mungu amenena juu yake. Akiwa alikwambia ni wake, wacha kwenda huko ndani. Akiwa alisema amekuokoa, unajua wokovu ni ingawa yote ni ya Kristo, kuna mtu aliokoka kwa sababu alipata wengine wakiokoka tu. Kuna mwingine alisema ni vile tunaona siwezi sistahili kukaa bila rafiki.
Sasa hii natafuta Bwana, lazima niokoke. Labda wakati ataolewa atawacha kanisa siku hiyo. Labda wakati ataoa atawacha kanisa wakati huo. Shauri ametimiziwa ile haja alikuwa nayo. Nasi kama kuna neno imenenwa, especially watu wa kiroho, kuna neno imenenwa. Wacha hiyo neno idumu kwako. Akisema amekushindania, amekushindania. Akisema amekuokoa, amekuokoa. Akisema wewe ni mweza, utakuwa mweza, hata ndani yako anakuwezesha na yote itakuwa sawa. Kwa hivyo tuchunge ile neno imaneno na roho wa Mungu. Usichunge ya bishop, chunge ya roho. Kama ni roho alipiga kwake, ichunge zaidi. Usisahau. Utaisahau siku moja utakumbushwa. Kukutana na roho wa Mungu kuna yale anaweza kuuliza, na unajua kwa kiroho ile kitu tumejua kwa experience kidogo niko naye. Kwa roho hakuna kusema nilifikiria. It is either yes and no. Akikuuliza swali ulitenda, roho yako haisemangi nilifikiria, sikutenda, only that. Ulifanya, nilifanya, only that. Kwake hakuna mabishano, kwake hakuna kusema nilijua, nilifikiria, kwake ni yes and no. Okay. Mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, vijiji vya jirani, akaleta okay. Okay. Mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi na vijiji vya jirani, akaleta uharibifu juu yao na kuwatesa kwa majipu. Watu wa Ashdodi walipoona kile kilichokuwa kikitokea, wakasema, sanduku la Mungu wa Israeli kamwe lisikae hapa pamoja na sisi, kwa sababu mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Kwa hivyo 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 vile waliona ya kwamba sanduku la Wafilisti waliona sanduku la Israeli ni mzito hata kwa Mungu wao. Sisi wenyewe tuweza kuwa wazito kwa miungu ya hao watu wametafuta miungu. Yale ambao wanatuwazia haitafanyika. Yale ambao wametupangia haitawezekana. Akiwa walipanga uharibifu ndani yetu, uharibifu itarudi kwao. Akiwa walitupangia kuanguka kwa mashimo, mashimo watangua wenyewe. Akiwa kuna neno baya waliongea kwetu, tukiwa ndani ya Kristo, Kristo atatushindania. Kwetu ni kudumu ndani ya Kristo, ili hiyo mipaka tumekuwa na Kristo ikadumu. Wakati tumeingiana na dunia, kuna mengi inaweza tutendekea. Wakati tunasema ya kwamba ni kama Kristo akae kando, kuna vita mingi tunapatana nazo. Kumbuka tumepiganiwa vita aina mingi sana. Kuna mengi tumeshindaniwa. Kuna mengi tumefunzwa. Kuna mengi ametuwezesha. Na wakati tumetoka ndani ya wema wake, hiyo wema wake tushatoka, kuna mengi tunapatana nayo. Hii dunia haitupendi kweli. Hii dunia kwetu si rafiki. Dunia inakaa ikiuliza ni wakati gani watawacha kukiri Kristo ili nasi tuonyeshe sisi tunaishi namna gani. Hakuna aibu kama wakati tumeokoka. Tukibackslide naye dunia inachukua nafasi yake. Tukibackslide, Mkristo hakuangi na ile kiwango ya kusema ya kwamba ati hawezi, hakuna ile dhambi hawezi tenda. Anatendanga ile dhambi aina yoyote. Mtu mmoja akasema kwamba Kristo akianza, ukitoka kwa Kristo na shetani aanze kukutumia, Kristo anainuanga hata nguo zako, kila uchi yako yote ionekane. Anataka kukuaibisha ili watu waone Kristo, kwa Kristo ni kama hakuna kitu. Kwa hivyo nasi tudumu ndani ya Kristo. Tuendelee ndugu.
Tondũ ũcio magĩkĩrekania makĩũnganithia anene othe a Afilisti mathiĩ kũrĩ o, makĩũria atĩrĩ, ithandũkũ rĩrĩ rĩa Ngai wa Isiraeli tũkũrĩka atĩa? Nao magĩcokia atĩrĩ, rekei ithandũkũ rĩu rĩa Ngai wa Isiraeli rĩkuuo rĩthamĩrio Gathi. Nao magĩkĩoya ithandũkũ rĩu rĩa Ngai wa Isiraeli makĩrĩthamĩria kuo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ maarĩkia kũrĩthamĩria kuo, guoko kwa Jehova gũkĩũmĩra andũ a itũũra rĩu mũno mũno, akĩhũũra andũ a itũũra rĩu arĩa anyinyi o na arĩa anene, nao makiumĩrĩrwo nĩ mũrimũ ũcio wa ngaaĩ. Tondũ ũcio magĩcoka magĩthamĩria ithandũkũ rĩu rĩa Ngai Ekironi. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ithandũkũ rĩu rĩa Ngai rĩakinya Ekironi, Ekironi makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, "Hĩ, mekũrehete ithandũkũ rĩa Ngai wa Isiraeli gũkũ gwitũ nĩguo matũũragithie ithuĩ ene o na andũ aitũ."
Kwa Bwana asifiwe. Basi wakaita watawala wote wa Wafilisti pamoja na kuwauliza, tutafanya nini? Hili sanduku la Mungu wa Israeli. Wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na liende Gathi. Basi wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Lakini baada ya kulihamisha, mkono wa Mungu ulikuwa dhidi ya huo mji, na Gathi ikiweka katika fadhaa kuu. Mungu akawatesa watu wa huo mji, vijana kwa wazee, kwa kuwaletea majipu. Unaona, wakati mahali kila sanduku ilipelekwa ilikuwa na madhara yake. Si madhara ilitokea kwa sababu inapelekwa kwa wale watu hawaelewi Mungu ama hawajui Mungu. Hakuna kitu kibaya kama wakati mtu anapigana ile kitu hajui anapigana na nini. Hakuna wasiwasi kama kwamba unapigana na yale mambo huelewi ni gani. Kama sasa kwa mfano dunia mzima inaongea kuhusu COVID-19 ama corona. Wakati huu kwa wale ambao wanaamini Mungu wanasema ni Mungu tu. Wale ambao hawaamini Mungu kuna yale wanaongea. Wale wanasema wasayansi wako wapi watuokoe. Lakini kwa wale wanamcha Mungu wanauliza, Mungu wetu ni wewe kwako tumekimbilia. Wale walifanya Mungu ni kimbilio lao, watakuwa kimbilio lake, watamfuata kila wakati miaka yao yote. Kuwe na ugonjwa, kusiwe na ugonjwa, watasema Yesu ni Mungu. Wale ambao wanaamini ya kwamba kuna kitu moja ugonjwa hii inatufunza. Kuna wakati wengine walikuwa wanasema ukishakuwa utajiri ya kutosha, wewe mwenyewe umetosheka. Lakini kumekuja kitu yenye hajui utajiri, hajui unaenda hospitali gani. Sisi zote lazima tufanye Kristo ndio kimbilio letu ili tuokolewe wakati huu. Bila Kristo tutaangamia. Nao hao watu hawakuelewa kwamba ilikuwa wabadilike, ilikuwa waishie Mungu. Kuna Mungu mmoja, sio miungu. Kwao waliamini na miungu. Lakini hapa sanduku la agano ni kama inataka kuonyesha kwamba Mungu wa Israeli ni tofauti na yale miungu yao wanaabudu. Mungu wa Wafilisti si ule Mungu wa kuaminika. Nasi tuelewe ya kwamba siku ya leo wale ambao waamini huyu Mungu wetu tutawafanya waamini Mungu wetu. Tumepitia mengi, lakini Mungu wetu amekuja kutupanguza machozi. Wakati Kristo anatupanguza machozi, hatupanguzi machozi tu ya mwili peke yake, hata ya kiroho. Na inafika kiwango mtu akikuangalia anaanza kusema, ala, kwani umebadilika? Unasema ni Mungu. Kwani uko namna hii? Ni Mungu. Kuna wakati mmoja tulibishana na mtu mmoja. Kuna jambo aliniuliza, nikamwambia, akaniambia, kwani uko smart namna gani? Nikamwambia ni Yesu. Nakuuliza kwani uko smart? Nikamwambia ni Yesu. Akarudia, nikamwambia, si nakwambia ni Yesu. Unataka nikujibu nini? Hiyo jibu ilifanya ashindwe ataongea nini nyingine. Shauri ningesema ni nguvu zangu ama ningesema ni nini? Uko smart ni Yesu. Uko sawa ni Yesu. Mambo yako iko namna ni Yesu. Hiyo jibu inafanya wengine wachanganyikiwe. Kwani Yesu yako ndio unakula? Ni Yesu. Nasi wa Kristo ni Yesu. Mambo yako ni mazuri, ni Yesu. Naona umeinuliwa ni Yesu. Shauri anataka tuingie jambo ya kwamba ni kama sasa nianze kujiinua. Nami nasema ni Yesu. Uko sawa ni Yesu. Umebarikiwa ni Yesu. Wewe kila jigoti ni Yesu. Hiyo ndio full stop na ndio mwisho. Ulianza na Yesu, umemaliza na Yesu. Mwisho alinyamaza. Shauri alishindwa, huyu mtu ni Yesu tu. Hata anajibu hiyo jibu ni hizo karibu mara tatu nne. Na mimi najibu ni Yesu. Uko smart ni Yesu. Uko sawa ni Yesu. Kazi ni mzuri ni Yesu. Wewe ni Yesu tu. Kwa hivyo tujifunze kujibu majibu mengine. Kuna mwenye atakuingiza katika hali ya maswali yenye ambao ukijibu unajitukuza. Lakini ukisema ni Yesu umefika mwisho. Wakati sanduku la Mungu lilipokuwa linaingia Ekroni, watu wa Ekroni walilia wakisema, wamelileta sanduku la Mungu wa Israeli kwetu ili kutoa sisi na watu wetu. Kutoa sisi na watu wetu. Basi wakawaita watawala wa wote wa Wafilisti pamoja na kusema, liondoleni sanduku la Mungu wa Israeli na lirudishwe mahali pake, la sivyo litatutua sisi na watu wetu, kwa kuwa kifo kilichokuwa kimeujaza mji hofu kwa mkono wa Mungu ulikuwa mzito sana juu yake. Hawa waliogopa sanduku la agano. Kwetu tunaogopeshwa na maroho.
Unajua wakati tuliokoka tuko power and authority. Unajua kunena kwako kunaweza fanya maroho yatoroke. Kunena kwetu akiwa tunanena katika jina la Yesu Kristo, ushindi tumepokezwa. Shida ni kwamba tunasemanga ukigusa hao wewe ndio utaumia. Ukiongea kuhusu miungu yao wewe ndio utaumia. Lakini huambiwi ukapigane nao, simamisha tu ombi peke yake. Simamisha tu jibu ombi na wao wenyewe watakia kwamba kuna mtu anamcha Mungu. Kuna wakati moja nilijipata nikiwa kwa maono. Na kitu ya kwanza nilisikia maumbwa mengi sana inabweka. Na nikauliza, mahali mimi naishi hakuna umbwa. In fact, rules and regulation hustahili kuweka hata paka ilikuwa unaambiwa usiweke hapo. Nikauliza umbwa imetoka wapi? Na ikawa sikuelewa niko kwa maono, lakini nasikia umbwa zinabweka, si umbwa mbili mama tatu, zilikuwa mingi. Na mwisho nikaletewa mtu alikuwa amevaa kama kuna kofia zinavaa na ma Chinese, inafunika kila kitu, huwezi muona hata kwa uso. Unajua ni kafupi na kofia amezifunika yote. Huyo akawa amejifunika hivyo. Na nikawa amezungushwa na umbwa mingi. Na nikaona nyuma ya nyumba yangu amesimama hapo. Na aliongea na mimi ingawa singemuona uso, mimi naona ni mtu amevaa kabuti mrefu. Na akaniambia, aliita kwa jina langu, Wanderi, unajua umetusumbua sana kwa hii kijiji. Kitu ya kwanza sikuweza kujibu. Nyamaza tu. Kumbuka ni maono. Ukome hiyo maombi yako. Uachane na sisi tuendelee na kazi yetu. Na wakati niliona umbwa zimezunguka na yeye anaongea, kitu ya kwanza sikushtuka. Hata sikujiuliza maswali. Na wakati iliisha niliamka nikasema Mungu wako wangu. Kwa hivyo ilikuwa maono. Na hiyo maono haikufanya niulize, sitakuwa naomba, nilijua nimeshinda. Kwangu nilisema ni ushindi. Kwangu niambia Mungu wangu, asante wewe ambao umenifunulia hii maono ya kwamba ile ombi naomba kwa hii nyumba, ingawa si nyumba ya maana, unaisikiza. Wao wamekuja maroho yao kuniambia kwamba mnawasumbua. Sijawasumbua kwa sababu nimeingia kwa nyumba zao. Naombea kwa hiyo kanyumba. Na hiyo kanyumba hiyo ya mtu mwenye hajafika hiyo kiwango yao, inatingiza misingi yao. Wakristo tuanze kuomba. Wakristo tuishie Mungu wetu. Wakristo tuishi kama wale watu wanaojua kwamba kuna mahali tunakimbilianga. Tunaweza shindwa ya dunia, lakini ya Mungu inatuwezesha. Tunaweza kuwa kwa dunia sisi ni kitu bure, lakini kwa Mungu tuko zaidi ya washindi. Irungu maliza.
Tondũ ũcio magĩkĩrekania makĩũnganithia anene othe a Afilisti makĩmera atĩrĩ, "Twarithiai ithandũkũ rĩrĩ rĩa Ngai wa Isiraeli riume gũkũ, rĩcokio handũ harĩo kĩũmbe, nĩguo rĩtigatũũrage ithuĩ ene o na andũ aitũ. Nĩgũkorwo andũ othe a itũũra rĩu nĩmaiguire ta manyarirĩkĩte mũno nĩ kĩmako gĩa gĩkuũ, nĩ ũndũ guoko kwa Ngai nĩ kwamomĩire mũno kũu. O nao andũ arĩa mataigana gũkua no magwatirwo nĩ mũrimũ wa ngaaĩ, nakĩo kĩrĩro gĩa itũũra rĩu gĩgĩkinya o igũrũ matu-inĩ."
Hawa Wafilisti ndio walikumbwa na yao maneno, ndio walikumbwa na magonjwa. Siku ya leo wenye wale hao Wafilisti walilia. Siku ya leo Wakristo ndio sisi tunalia. Mbona tunalia na Kristo yuko ndani yetu? Mbona tunalia na Kristo ametupea power and authority? Mbona tunalia na Kristo ametuambia tumwambie ya mahitaji yetu? Hapa tumeambiwa kwamba bila kueleza Kristo mahitaji yetu hawezi kutenda hata kama anajua. Ni wangapi hapa ambao hawalali usingizi? Na ni kilio vile dunia inalia. Ni kuteseka vile dunia inateseka. Ni kuimba wimbo ambao inaimbwa na watu wa mataifa. Kwetu tumepewa mahali ya kukimbilia. Wale walielewa ya kwamba vile walikuwa kinyume na sanduku la Mungu, sanduku la Mungu ilikuwa katikati yao ni mateso tupu. Sisi wenyewe tunastahili kuelewa kwamba kama kuna maroho ya giza iko ndani yetu, imetumwa nyumba zetu, tutateswa na hiyo maroho. Lakini tukiitana juu, maroho itatuondokea. Kristo akitamalaki ndani yetu, ushindi uko ndani yetu. Akitamalaki kwa ile kazi tunafanya, ushindi uko ndani yetu. Akitamalaki kwa yale yote mambo tunafanya, kwa kweli dunia ndio italia, sio sisi. Kuanzia leo kwa Kristo, sanduku la agano liko ndani yetu. Haliko kwa vile ilikuwa inabebwa, tunaibeba ndani ya roho zetu. Na tukikubalisha Mungu awe kimbilio letu, Kwa kweli maroho yatatoweka. Kuna wakati itakuwa ikijaribu kugizia, inajua kwamba huyu ni moto, huyu haguziki, huyu anaweza, huyu ni wa Kristo. Shida ni kwamba mara mingi hatujielewi, mara mingi matendo yetu haiambatani na Kristo, mara mingi matendo yetu hata maroho yenyewe inaelewa kwamba hawa sio moto, hawa sio moto na sio moto. Kwa hivyo inatuweza nasi, naombea kila mmoja wetu tuweze kuitisha nguvu na mamlaka kutoka kwa Mungu, ili wakati tunaomba, wakati tunasimamisha ombi, wakati tunakumbwa na mambo yoyote, tukiitana juu, maroho yatabaki kusema huyu ni wa Kristo. Kuwa wa Kristo iandikangi hapa. Kuwa wa Kristo, maroho yakiona ndani ya roho yako inaelewa. Kuna mali tunakuzanga kwa kiroho, ni vile huwezi enda ukisema. Wakati mwingine unapata unaletewa mtu unaambia kwamba akikuona sema ukipitia kwake unatingiza nyumba yake. Sio kwamba unaigusa, akikuona unatingiza mambo yake. Na hiyo inakupea nguvu zaidi. Akiwa nikipita kwake natingiza nyumba yake, that means Kristo kwangu ni nguvu kuliko vile alikuwa. Tufuate Kristo, na Kristo wetu awe ni yule Kristo ambao si yule tunatafuta kwa dunia, ni yule ako ndani ya roho yako na yule ambao amekuokoa. Yule alisema it is finished. Na wakati alisema it is finished, ukienda kuomba umwambia kwamba naombaga lakini utendi. Hapana, hujatenda lakini najua utanitendea. Uliniambia ni kuamini tu. Kumbuka kuna wakati ya Kristo yako kutenda na kuna wakati yako kuomba. Timiza yako, mwachie. Fanya ile unastahili lakini mwachie, na yote itakuwa sawa. Siku ya leo tuache tufike hapo na Mungu amwangazie uso wake. Baba, wakati tuliokoka kwako Baba.